Naam, baada ya kufika Kigamboni kwa ajili ya ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Wilaya Kigamboni, Mheshimiwa Dalmia Mikaya, na hapa tupo katika barabara ya Mvumoni ambapo anakwenda kuangalia namna ujenzi unavyoendelea, lakini pia ni kwa namna gani unakwenda kubadilisha zile ama malalamiko ya wananchi ambayo yalikuwepo katika barabara hii, ambapo mvua ikinyesha tu basi mambo yote yanavurugika. Mimi ni GodMuya, nipo na Roy. Tunahakikisha tunakuletea kila kitu ambacho kinaendelea katika ziara hii. Karibu sana.
Hii barabara ya Mivumoni kwa maana ya hizi kilomita
Eh, kilomita 11 na hii ya Ada Avenue, alafu na ile ya mwongozo kule, eh,
11, kwa maana hii hapa na hii inaenda ya mwongozo. Ni barabara za muhimu sana kwa sababu zinatumika na watu wetu.
ni sahihi.
Lakini pia ukiangalia barabara hii iko very sensitive kwa sababu inaunganisha na hichi kipande cha pale mbele.
Mm, mm, mm,
Muda aliopewa mpaka mwakani mwezi wa 7 Julai ataweza kualign?
eh, ah, ndio tunakwamba yes, sawa
Unajua? Sasa ongeze jitihada, ongeze spidi kwa ajili ya kuokoa muda.
sawa,
Hii barabara tunaitumia mwakani tunapoanza mashindano ya AFCON.
eh, mashindano ya AFCON
Sasa hivi tupo kwenye level hii.
eh,
Sasa ile level ya lami tutaifikia kwa wakati? Umeona? Lakini pia tuharakishe na shughuli za wananchi.
sawa,
Ujenzi unapokuwa unafanyika, maanake kuna shughuli zingine zinasimama. Maanake tutakuwa tunaandaa pia tunaingia gharama kuanza kutengeneza barabara za road hizi za dharura kwa ajili ya kusaidia barabara hii nyingine watu wapite.
eh, za dharura tuseme, eh,
Sasa inakuwa tena ni tunaingia gharama, lakini pia tunapoteza muda mwingi.
sawa
Sasa mkandarasi msisitize na msimamieni mkandarasi kuhakikisha kwamba barabara hii inakamilika kwa wakati.
sawa
Mimi nikikutana naye huko mbele tutazungumza naye zaidi.
sawa sawa, ila changamoto hapa naomba sasa tukutanishe na hawa ili tujue sasa haya maji ndo hatujui sasa kama wana kibali au vipi, manake
Hawa wana kibali? Kwa sababu kama huu ni ukanda wa maji.
ni ukanda wa maji kwa nenda mpaka kwenye
Hivi unajua maji ya kutoka huku yote, mitaa yote na kata yote hii yanakuja huku yanaenda hivi.
eh,
Hapa pamejengwa kiwanda.
Katika ziara hii kumekuwepo na mengi ambayo umeyatazama katika kipindi hiki, lakini natamani pia tusikilize ushauri wa mkuu wa wilaya ya Kigamboni kuhusiana na sekta kusomana kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alielekeza kuhakikisha sekta mbalimbali zinasomana. Huyu hapa mkuu wa wilaya Kigamboni akishauri kuhusiana na hilo.
Sasa TANESCO, DAWASA mko hapa? DAWASA wapo? Kwa upande wa mifumo ya umeme kuna changamoto yote?
Hii tunaenda nao vizuri, eh,
Mnaendelea vizuri. TANESCO tumesikia, sogeni. Sasa mkiangalia barabara yetu hii tunaendelea na ujenzi. Lakini mimi niwashukuru TANESCO, niwapongeze pia na TARURA kwa kuendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia ujenzi wa barabara zetu, hasa mradi wa DMDP, kuhakikisha kwamba unaisha kwa wakati na barabara zitumike kwa wakati kulingana na muda ambao umewekwa na mkataba unasema nini. Lakini pia nilishaelekeza na tulishakaa vikao baadhi kwamba ofisi zisomane, kwamba ofisi ya TANESCO, ofisi ya TARURA, ofisi ya DAWASA, ofisi zisomane. TARURA wanapopokea mradi, kaeni vikao na DAWASA na TANESCO ili kujadiliana. Kama TANESCO wana nguzo za umeme, tujue zile nguzo tunazitoaje kwanza ili mradi upishwe, barabara zijengwe kwa wakati. Ili kama watu wa DAWASA nao wana mabomba yao, tusijenge barabara alafu tukabomoa barabara kupitisha mabomba. Mifumo ya maji iwekwe mapema kwa kukubaliana na kuangalia structure ya maeneo yetu yamekaaje, ili kuhakikisha kwamba tunapo delay kwenye kutoa miundombinu tuna delay kukamilisha mradi. Na ndio maana leo nimepita pamoja na wataalamu wote ili tuone hichi kitu, kwa sababu tayari changamoto zimeshatokea huku nyuma. Sasa tusingependa kuona changamoto hizi zinajirudia. Ongezeni spidi ya kuhakikisha kwamba ofisi zinasomana ili kuhakikisha kwamba tunamaliza miradi kwa wakati. Lakini mimi niendelee kuwasisitiza TARURA kuhakikisha kwamba miradi ya DMDP yote ina deadline. Sasa tualign na ile deadline ambayo serikali imeweka. Tunaishukuru serikali pia tumepata fedha bilioni 32 kwa ajili ya karibu kilomita 11 kwenye package hii hapa. Hii ni package 2.
two, yes,
Sasa barabara zetu hizi hapa nyuma zilikuwa zina hali mbaya, lakini kwa sasa hivi kuna unafuu, bado sio nzuri sana kwa 100%, lakini tayari tumepewa ahueni Zimeanza kujengwa, bajeti ipo tayari na fedha serikali imeweka na fedha ipo. Kwa fedha hii itumike vizuri na imalize mradi vizuri, lakini pia kwa kuzingatia kwamba barabara hii inatumika na watu na shughuli nyingi za kiuchumi zinafanyika. Kwa hiyo tuhakikishe tunaongeza, tuna speed up kazi yetu na kuendelea kutoa mashirikiano. Pale ambapo kunahitajika ushirikishaji kwa wananchi, tuwaambie kuanzia ngazi ya tarafa, afisa tarafa yuko hapa. Iteni wananchi, wekeni mikutano, waelezeni ni nini ambacho serikali inafanya kwenye maeneo yetu. Lakini zaidi ya zaidi, basi mimi niwashukuru sana, tunaweza tukaendelea huko mbele.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.